We know the Iranians are embarrassed by this fact. They said they control the strait. They do not. So American ships led the way, commercial and military, shouldering the initial risk from the front, as Americans always do.
Katika maji yenye msisimko wa kivita, katikati ya joto kali la siasa na milio ya silaha, kuna mlango mmoja wa bahari unaobeba uzito wa uchumi wa dunia, nao ni mlango wa Hormuz. Hapa ndipo historia inaandikwa kwa kasi ya mawimbi, na hata ndipo mustakabali wa biashara ya kimataifa unaning'inia juu ya nyuzi nyembamba za usalama. Sasa sauti kutoka Pentagon imevuma kama radi angani. Njia ipo salama, lakini si bila tahadhari. Ndani ya kuta zenye siri nyingi za Pentagon, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisimama mbele ya vyombo vya habari na kutoa kauli iliyobeba matumaini na wasiwasi kwa wakati mmoja. Kwa sauti ya kujiamini lakini yenye uzito wa kivita, alitangaza kuwa meli za kibiashara bado zinaweza kupita kwa usalama katika njia maalum iliyolindwa ndani ya mlango huo wa bahari. Lakini nyuma ya maneno hayo kulikuwa na ukweli mkali. Bahari hiyo imejaa mabomu ya majini yasiyojulikana idadi wala mahali yalipo. Ni ahadi ya ulinzi, lakini pia ni onyo hatari kwa wahasimu wake, yaani taifa la Irani. Siku moja tu kabla ya tukio hilo, tahadhari kali ilitolewa kwa mabaharia wote wanaopita katika eneo hilo. Waraka wa kijeshi ulisema wazi, njia za kawaida za meli sasa zimegeuka kuwa maeneo ya hatari kubwa. Kile kilichokuwa njia salama, yani Traffic Separation Scheme, sasa kimefunikwa na kivuli cha mabomu yaliyofichwa chini ya maji. Badala yake, meli zinaelekezwa kupita kusini mwa njia hizo ndani ya maji ya Omani, huku zikilazimika kushirikiana kwa karibu na mamlaka za nchi hiyo. Hii si safari ya kawaida tena, ni safari ya kuokoka. Katika kivuli cha vita vinavyoendelea, mabomu ya majini yamekuwa silaha ya kimya kimya, lakini yenye madhara makubwa. Taarifa zinaonyesha kuwa taifa hilo linaweza kuwa na hifadhi ya takriban mabomu 6,000, mzigo wa maafa unaoweza kusimamisha uchumi wa dunia kwa sekunde chache tu. Jeshi la Marekani limefanikiwa kuharibu baadhi ya boti na maghala ya mabomu hayo, lakini bahari bado imebaki kuwa uwanja wa siri ambapo kila wimbi linaweza kuficha hatari. US Central Command imeanza operesheni maalum ya kuondoa mabomu, hatua inayohusisha meli za kisasa kama USS Frank E. Peterson pamoja na USS Michael Murphy. Hii ni manuari zenye uwezo mkubwa wa kugundua na kuharibu vitisho vya chini ya maji. Hata teknolojia ya kisasa haiwezi kuondoa hofu yote ndani ya maji. Zaidi ya hapo, meli za kisasa za daraja la Independence, USS Santa Barbara na USS Tulsa zimekuwa sehemu muhimu ya operesheni hizi, ingawa baadhi yao ziko mbali kwa matengenezo, jambo linalopunguza nguvu ya haraka katika eneo hilo. Katika kile kinachoonekana kama harakati ya kulinda uchumi wa dunia, operation mpya ya Project Freedom imeanzishwa rasmi sasa. Lengo lake je? Lengo lake ni kusindikiza meli za kibiashara kupitia njia hiyo hatari kama walinzi wa bahari, wakihakikisha kuwa mafuta, bidhaa na matumaini ya mataifa yote ulimwenguni vinaendelea kusafiri katika njia hiyo. Lakini nyuma ya jina hilo la matumaini kuna ukweli mgumu. Hii ni operation ya kivita katika kivuli cha amani. Ingawa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Irani, hali bado ni tete. Mapigano madogo, mashambulizi ya makombora na drones bado, pamoja na uharibifu wa boti kadhaa za Irani vinaonyesha wazi amani bado ni ndoto isiyokomaa. Katika ulimwengu unaotegemea mafuta ya biashara ya baharini, Strait of Hormuz si tu njia ya maji, bali ni pumzi ya uchumi wa dunia nzima kwa sasa. Na leo pumzi hiyo inapita katikati ya mabomu. Pentagon imetoa ahadi, jeshi limeweka ulinzi, lakini ukweli unabaki wazi: kila meli inayopita hapa inavuka mstari mwembamba kati ya usalama na maafa. Na wakati dunia ikiangalia kwa hofu na matumaini, mawimbi ya Hormuz yanaendelea kubeba siri na hatima ya mataifa. Katika siku za hivi karibuni, mgogoro unaohusisha Irani, Marekani na washirika wake umeingia katika hatua nyeti zaidi, huku mlango wa Hormuz ukiwa kitovu cha mvutano wa kimkakati, kiuchumi na kijeshi. Licha ya kuwepo kwa makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano, Matukio ya mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara na vikosi vya Marekani yameendelea kuripotiwa, yakizua maswali kuhusu uhalisia wa amani inayodaiwa kuwepo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Pentagon, Irani imehusishwa na mashambulizi kadhaa tangu kutangazwa kwa usitishaji mapigano. Haya ni pamoja na kulenga meli za kibiashara, kukamata vyombo vya usafiri wa baharini, pamoja na kushambulia vikosi vya Marekani zaidi ya mara 10. Hata hivyo, kwa mtazamo wa Marekani, vitendo hivyo bado havijafikia kiwango cha kutangazwa upya kwa vita kamili. Hali hii imeunda mazingira ya kipekee ya mgogoro ambapo mashambulizi yanaendelea, lakini vita rasmi haijatamkwa kabisa. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisisitiza kuwa juhudi za Marekani katika eneo la Hormuz ni zaidi ya kujihami, si za kushambulia. Alieleza kuwa operesheni ya kufungua njia salama za usafirishaji wa majini inalenga kulinda meli za kibiashara na mabaharia waliokwama badala ya kuanzisha mashambulizi mapya dhidi ya Irani. Kauli hii inaandamana na msimamo mpana wa Marekani kwamba hatua zozote za kijeshi zitachukuliwa tu pale ambapo kuna tishio la moja kwa moja dhidi ya vikosi vya nchi ya Marekani. Katika tathmini yake ya hali ya ushirikiano wa kimataifa, Marco Rubio alibainisha kuwa licha ya nchi nyingi kuonesha nia ya kusaidia kufungua njia ya Hormuz, nyingi hazina uwezo wa kijeshi wa kufanya hivyo. Alisisitiza kuwa jukumu kubwa limebaki mikononi mwa Marekani, hasa kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kupeleka nguvu za kijeshi katika eneo hilo kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Moja ya masuala zaidi yanayozidi kuibua wasiwasi ni hali ya mabaharia waliokwama katika Ghuba ya Uajemi. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 23,000 kutoka mataifa mbalimbali wameathirika, huku baadhi yao wakikabiliwa na uhaba wa chakula, maji na huduma za msingi. Marco Rubio alieleza hali hiyo kama ya hatari kubwa ya kibinadamu, akibainisha kuwa tayari kuna vifo vilivyoripotiwa. Katika jitihada za kupunguza mvutano, Marekani imeelekeza matumaini yake kwa China kama mdau muhimu katika kushawishi Irani, kwa kuwa China ni miongoni mwa nchi zinazonufaika zaidi na usafirishaji wa mafuta kupitia Hormuz. Msimamo wake unaweza kuwa na uzito mkubwa katika mwelekeo wa mgogoro huu. Marco Rubio alieleza kuwa ni kwa maslahi ya nchi ya China kuona njia hiyo ikiendelea kuwa wazi na hivyo kuhimiza ushirikiano wake katika juhudi za kidiplomasia. Wakati huo huo, kuna dalili za mvutano wa kisiasa kati ya Rais Donald Trump na Papa Leo wa 14, hasa kuhusu mtazamo wa mgogoro wa Irani na suala la silaha za nyuklia. Marco Rubio anatarajiwa kufanya ziara katika miji ya Roma na Vatican, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupunguza tofauti hizo na kuimarisha mawasiliano ya kidiplomasia. Marekani imeendelea kuonyesha wasiwasi kuhusu maendeleo ya Irani katika teknolojia ya nyuklia, ikidai kuwa hatua zinazochukuliwa na Teherani hazilingani na kauli zake za kutokana kumiliki silaha za nyuklia. Kwa upande wake, Irani imeendelea kukanusha madai hayo, jambo linaloongeza ugumu katika kufikia muafaka wa kudumu ya vita hiyo. Kwa sasa hali katika mlango wa Hormuz inaendelea kuwa tete, huku juhudi za kijeshi na kidiplomasia zikiendelea kusambamba, ingawa hakuna tangazo rasmi la kurejea kwa vita kamili. Matukio ya hivi karibuni yanaonyesha uwezekano wa kuongezeka kwa mgogoro huo iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kabisa. Katika mazingira haya, jukumu la viongozi wa kitaifa akiwemo Marco Rubio na viongozi wengine nchini Marekani linabaki kuwa muhimu katika kuamua iwapo dunia itaendelea kukaa kwenye utulivu au mvutano wa kudumu.